Jambo la mwisho na la nne ni juu ya mamlaka. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: washindanao na wenye mamlaka wanajipatia hukumu, nao wanashindana na Mungu. Naomba viongozi wa dini mnielewe, na viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla. Hakuna aliyewahi kushindana na mtu mwenye mamlaka akafanikiwa. Biblia inasema kwamba hata kama humtaki, unamtaka, ili mradi ameshaapishwa, ameyakamata mamlaka, usicheze na mtu mwenye mamlaka, utaumia, kwa sababu mwenye mamlaka ana vyombo vyote. Sasa kabla hujaanza kuzungumza lolote juu ya wenye mamlaka, jipange vizuri, ujue una majeshi, una nini. Kwa hiyo masuala ya kuropoka ropoka na kushindana na wenye mamlaka, tuwaambie waumini wetu kama vile Biblia inavyozungumza, kuwaheshimu na kuwatii wenye mamlaka, na kwamba tusipambane, tusigombane na wenye mamlaka, na kwamba hakuna aliyewahi kushindana na wenye mamlaka. Biblia inasema hivi, uonapo ameuchukua upanga, hauchukui upanga bure. Kwa hiyo mwenye mamlaka siku zote muheshimu, muogope, nyenyekea na kutii. Hata kama unampenda au mpendi, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, lakini ili mradi ameapa na yuko na mamlaka, shika adabu. Viongozi wa dini, tusio watu wa kwanza kuanza kuvuruga, maana yale mnayoyapanda ndiyo mtakayoyavuna. Nyie wenyewe mnahitaji waumini wa waheshimu, tunahitaji waumini waweze kutii tunaowaambia. Kwa hiyo sasa yale mnayoyafanya kuonyesha kwamba hakuna haja ya kutii mwenye mamlaka, hakuna haja ya kumheshimu mwenye mamlaka, hakuna haja ya kumwogopa mwenye mamlaka. I'm telling you the truth, ukweli usiopingika. Hakuna aliyeshindana na mwenye mamlaka akawa salama. Ombi langu kwenu, naomba tuache uchaguzi upite. Tarehe 29 tutoke tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura, tumeshaelewa kuna watu wanahitaji reform ambao ni haki yao. Kuna watu wanahitaji wote kwa pamoja tuungane. Hatutaki masuala ya utekaji, hatutaki masuala ya watu kupotea, watu kuumia. Tukae tutulie, na wakati huo tukusanye ushahidi wa kutosha, tuone nini kitafanyika ili tuendelee na amani na utulivu katika nchi yetu. Hiyo ni misimamo yangu mimi. Jina langu ni Bishop Ikongo. Mungu awabariki.